Inakadiriwa kwamba zaidi ya wanawake na wasichana milioni 2 wanaishi na fistula duniani, na huku idadi kubwa ya wagonjwa wakitoka katika mataifa ya Afrika yaliyo kusini mwa jangwa la Sahara. Nchini Tanzania inaripotiwa wagonjwa 1200 hadi 3700. Hii ni kutokana na takwimu za hospitali zinazotoa matibabu ya tatizo la fistula ambazo ni CCBRT pamoja na ripoti ya shirika linaloshughulikia masuala ya afya AMREF. Miongoni mwa wanawake hawa nakutana na Hawa ambaye anakadiriwa kuwa na umri wa miaka 25. Ananiambia yeye alipatwa na fistula baada ya kukumbana na uchungu pingamizi wakati akijifungua mtoto wake wa tatu.
Wazazi kwa wazazi walikuwa wakivutana kwamba mimi nimerogwa. Unaona, lakini mamangu alikuwa na msimamo, alisema mimi sikurogwa. Baadhi ya ndugu walisema nilirogwa kwa sababu nilikuwa na mwanamume, yule mwanamume nikamkataa, nikaolewa na mwanamume mwingine, kwa hiyo yule mwanamume ndo amenifanyia hivyo. Wengine ni mwanamume wangu alionioa, ana wanawake wengine wa nje wananifanyia hivyo. Wengine wananionea wivu, basi wengine mimi pia nilikuwa ni mchawi, nimemroga mtu ule, ile wanasema ile dhambi imenirudia mimi.
Kando na Hawa namuona Bi Jennifer ambaye ana umri wa miaka 60. Ameishi na fistula kwa miaka 39. Anasema alikumbana na unyanyapaa uliokithiri huku akitazamwa kama mtu aliyeleta laana na mikosi kwenye jamii ya watu waliotakasika bila dhambi.
Walinidharau sana, wakasema hilo linatokwa mkojo, na mume wangu naye tukawa hatuelewani vizuri kwa vile alikuwa na mke mwingine. Sasa ikaonekana mimi si kitu.
Wataalamu wanasema kuwa kuendelea kuwepo kwa fistula kunaonyesha kuwa na uhaba mkubwa wa upatikanaji wa huduma ya afya uzazi na vikwazo katika mfumo mzima wa afya, pamoja na kuashiria kuwepo kwa changamoto zinazowakabili wanawake na wasichana kama vile umasikini, unyanyasaji wa kijinsia, ndoa na mimba za utotoni pamoja na ukosefu wa elimu. Hata hivyo, inakadiriwa kuwa Tanzania inapata takribani wagonjwa 3,000 wapya wa fistula, na hii inaletwa na changamoto nyingine ya uhaba wa madaktari. Wanasema ni takribani madaktari 10 tu ambao wanashughulika na kutoa huduma ya kutibu maradhi ya fistula. Na hapa naungana na Daktari James Chapa ambaye yeye ni bingwa wa upasuaji lakini pia ni rais wa chama cha madaktari wanaoshughulika na fistula nchini Tanzania. Kwake tunataka kufahamu ni kwa kiwango gani wanaendana na uhaba wa madaktari kuendana na ule wingi wa wagonjwa.
Kwa upande wetu sisi inatuongezea mzigo kwamba kama tungekuwa na idadi kubwa ya madaktari ambao wanafanya upasuaji wa fistula, maanake ni kwamba tungepunguza ule mzigo. Lakini sio kwa upande wetu tu, upande wa wagonjwa nao kuna kadiriwa wagonjwa 3,000 wapya fistula kila mwaka, lakini wanaopata matibabu ni kama 1,500. Kwa hiyo tunabaki na backlog ya wagonjwa karibia 1,500 au 1,000 hivi kila mwaka ambao hawapati matibabu.
Ni zipi juhudi za kimataifa kutokomeza fistula?
Kwa mwaka huu peke yake 2019 wanawake na wasichana 10,000 walifanyiwa upasuaji na matengenezo ya fistula kwa msaada wa UNFPA. Hapa naongelea sio Tanzania tu, lakini ni takwimu za dunia nzima ambako UNFPA inafanya kazi.
Fistula ya uzazi ni ukiukwaji wa haki za binadamu. Hii ni kauli mbiu ambayo Umoja wa Mataifa umeridhia itumike katika kuadhimisha siku ya fistula ulimwenguni. Lakini hii pia inatoa fursa kwa mataifa yaliyo kusini mwa jangwa la Sahara kuhakikisha kwamba inaweka bajeti za kutosha katika huduma ya afya uzazi ili kuhakikisha kila mwanamke anajifungulia katika huduma ya afya. Hawa Bihoga, DW, Dar es Salaam.